Kenya wanaamini sisi ndio wenye nchi, sio rais. Ndio maana wakitaka katiba ibadilike inabadilika. South Africa na Kenya kuendesha hizi nchi kama ni rais unaendesha polisi, niko kituoni.
Inahitaji moyo.
A 31-year-old Kenyan blogger was recently killed under police custody. The reason why he was arrested because he said some things about the Deputy Inspector of Police in Kenya. So the Deputy Inspector of Police issued an arrest warrant for him. So he was arrested, and then he was taken about 500 to 600 kilometers away from the town where he was arrested. I don't know why, because I'm certainly sure there are police stations there or there are jail cells there in his own town. I don't know why they had to shake him away from his own town to another town just to go and kill him under police custody.
By the way, Watanzania wanashangaa kwamba Inspector General of Police anaweza omba msamaha wa Kenya. Do you know Kenya tumekuwa a subject of discussion katika redio kubwa kubwa kule Tanzania.
Baada ya kuniambia kunikumbusha hicho, kuna kitu ngoja nikukumbushe kinachoendelea pale nchini Kenya.
Pole sana Mwasiti.
Kama utakuwa umefuatilia, jana historia Kenya iliandikwa kwa jeshi la polisi kupitia IGP kuweza kuiomba msamaha jamii ya Kenya na wananchi wa Kenya kwa kupewa taarifa ndivyo sivyo na kuiongelea uongo juu ya kifo cha Albert Ojwang.
Ndiyo. Hey. Balaa.
No more killing! No more police brutality! No more police brutality! No justice, no peace! No more police brutality!
Oh. Guy, watu wanamwambia aende, wanashuku ni polisi. Inaweza kuwa si polisi, inaweza kuwa si yeye.
Did you know that Kenya is currently trending across the globe? Right now, the country is under the spotlight, not for sports or tourism, but because of powerful protests demanding justice for Albert Ojwang. What began as a local cry has now exploded into a global movement. People from the USA, Nigeria, Tanzania, South Africa, and many other countries are reacting, shocked by what they're seeing and hearing from Kenya. Social media is buzzing, timelines are filled, and voices are rising beyond borders. This is not just a Kenyan issue, it's become a symbol of a much larger fight for justice and accountability. International communities are watching closely, standing in solidarity, and sharing emotional responses. In this video, we highlight some of the most surprising and powerful reactions from people across the world. What are they saying? How are they responding? Stay tuned, you won't believe how far this story has spread.
I don't know who need to hear this. Now, fuck that. You need to hear this. I woke up. I'm on my phone. I'm on TikTok Live. I'm thinking it's LA protesting. Nigga, it's Kenya. Free Kenya. Because what the hell I experienced, bruh? These niggas go crazy. The bill passed. Damn. Just like America. Damn. Bill passed on that shit too. Y'all don't understand how everything is just like at the same time. Y'all go look up Kenya, what's happening in Kenya right now. LA, you got people just throwing bricks. Y'all think y'all making it worse. And he said it's only going to get worse. So whatever you believe in right now, you better stop whatever the fuck you doing and believe in him. You wasting time, nigga.
Baada ya kuniambia kunikumbusha hicho, kuna kitu ngoja nikukumbushe kinachoendelea pale nchini Kenya.
Pole sana Mwasiti.
Kama utakuwa umefuatilia, jana historia Kenya iliandikwa kwa jeshi la polisi kupitia IGP kuweza kuiomba msamaha jamii ya Kenya na wananchi wa Kenya kwa kupewa taarifa ndivyo sivyo na kuiongelea uongo juu ya kifo cha Albert Ojwang, mwanablog ambaye aliandika taarifa inayomuhusu makamu IGP Bwana Gata kuwa anaingiza kiasi fulani cha pesa kila mwezi kama sehemu ya rushwa.
Ndiyo. Hey. Balaa.
Lakini baada ya taarifa hiyo kuchapishwa kwenye ukurasa wake wa X, siku kadhaa alizoenda, alienda kijijini kwao Na jeshi la polisi lilimfuata kijijini kwao na kumuhitaji kwa mahojiano zaidi. Bwana Albert alikubali, alitii amri na akiwa na wazazi wake walimruhusu aende, akapelekwa moja kwa moja polisi Central Nairobi. Kenya. Baada ya kufikishwa pale ilikuwa majira, kwa sababu kutoka Bamba Bay alipokuwa anakaa yeye na Nairobi ni kama masaa 4 5. Akafikishwa akapelekwa kituo cha polisi, lakini kesho yake asubuhi baba yake alibeba title deed. Ninaposema unaweza kwa Bongo tunaweza tukasema kama vile hati ya nyumba, kwenda kuhakikisha kama kutakuwa kunahitajika dhamana yoyote, basi aweke hati ya nyumba yake dhamana ili aweze kumtoa mtoto wake kama itahitajika dhamana.
Amtoe mwanae.
Kwa hiyo baba yake alifunga safari usiku ule ule kufata mpaka huko, akaambiwa mzee hapa ameshafika kituoni, njoo asubuhi. Akafika asubuhi saa 2 mzee Albert Ojwang kufika pale asubuhi mapema, akaambiwa umewahi sana, saizi ni muda watu wanafanya usafi, kwa hiyo njoo saa 4. Akaenda sehemu akanywa chai, kisha saa 4 akarudi. Baadaye kurudi akapandishwa kwa polisi mkuu wa kituo, kisha akamwambia mtoto wako amefariki. Taarifa ambayo kwake hakuipokea vizuri, lakini taarifa ya IGP akawa amepewa taarifa kuwa mtoto wake amejigonga, amejipiga kichwa kwenye ukuta za gerezani za Central, za selo.
Sasa ungekuwa wewe za selo kule.
Taarifa ambayo IGP alivyoitwa na bunge kuthibitisha, akasema hizo taarifa alipewa ni taarifa za uongo na msemaji wa jeshi la polisi wa Kenya. Kwa zile taarifa alizopewa zilikuwa za uongo, na ameiomba radhi Senate, bunge lake, akaiomba radhi wananchi na akaiomba radhi watu walisamee jeshi la polisi. Hizo taarifa zimeibua hisia kali sana pale Kenya. Zimeibua taharuki kubwa Kenya. Zimeibua hisia kubwa, na baadhi ya mastaa nimeona wameonyesha mfano wa kuiga, mfano kama Eric Omondi. Kuanzia jana mpaka leo amemchangia yule dada milioni 30, yule mama na mkewe alomwacha mtoto, kwa kupitia mitandao yake ya kijamii kusema tu tunatakiwa tumsaidie kwenda kuzika huyu mtoto. Baadaye mzee aliongea kauli moja nzito sana ambao nilikuwa natamani sana baba mzazi, nilikuwa natamani sana kauli yake tuicheze hapa.
Mzee ambaye ni babake marehemu.
Nilimuomba swaiba wangu aniletee, sijui kama ataweza kufanikisha. Aliongea kwa uchungu sana baada ya kuona kuwa mtoto wake amekufa, kisha akasema, mmemchukua mtoto wangu, mmemleta hapa, mmemuua. Nyinyi jioni mnarudi kwa watoto wenu, mnawapelekea mkate, mnawapelekea na mayai, mimi mnanipa mwili na rudi nao nyumbani.
Swali, nikilalamika ati mtu ananiharibia jina, alafu mtu apatikane amekufa, mshukiwa wa kwanza atakuwa nani? Si ni mimi? Nimeona Senate wakiongelea kifo cha Albert Central, wanasema IPOA ati CCTV kwa ofisi ya OCS was interfered with, so kuna mtu alizima. Albert alibukiwa 9:30 p.m. wakishamtoa huko Homa Bay asubuhi, wanasema walimpata unconscious. Pia wamebadilisha story. Initially walikuwa wamesema aligonga kichwa yake, so kama walizima CCTV wakamwacha peke yake, inakaa kama premeditated murder, right? Mbona officers wa serious crimes wa DCI wana deal na defamation na wase social media? Mi nishaisuiwa mara mob nikifanya NTV na KTN juu ya defamation. Sijaishikwa, sijapeleka koti, unatuma lawyer, labda kuna fine.
What is really scary is how now Uganda, Tanzania, and Kenya feels like now the three guys are above the law and then they're friends.
When they can do whatever, however, whenever.
You know what I mean? Like there's elections in Uganda, Kenyans are being allowed to cross the border and go vote. When there's protests, Ugandan policemen are coming here to shoot Kenyans.
Came from Uganda.
You know what I mean?
Yeah.
Kenyans are being abducted in Tanzania and nothing is happening.
True.
The Kenyan government is siding with the Tanzanian government over abductions of Kenyans.
Not only abductions, torturing.
Crazy. Torturing as well.
I
So, one of the Gen Zs in Kenya decided to take a CCTV camera to record the police brutality during the demonstration. Imagine this man connected the CCTV camera direct to his brain so that he can save the data. Hey, technology. Technology.
Aya ya kwanza, kifo cha mbunge. Mbunge alipouliwa, waliweza kujua nani alimuua katika chini ya siku 2. Waliweza kumfuata kutoka Mbagathi, wakafuata pikipiki zote, CCTV zote zilikuwa zinafanya kazi, wakamfuata wakajua mpaka mahali anaishi, wakapata mpaka bunduki ambayo ilimuua, na wakashika mwingine akienda kuhepa kwa boda, na wote sasa wako karibu kuhukumiwa chini ya siku 3.
Aya ya pili.
Aya pili, kifo cha
Kifo cha mwananchi wa kawaida, soma haraka.
Mwananchi wa kawaida alijigonga
Soma kwa haraka.
akajiumiza. Hatuwezi baini sababu CCTV.
CCTV, soma haraka.
Wachunguzi wakabaini upasuaji, alinyongwa na kupigwa gwa.
Hauoni ama ni nini?
Tinga haongei, hagurumi, haifanyi kazi. Naye mtemi ana kibu na mshukiwa
Hang'atuki kamwe.
ng'atuki kamwe kama ni wakani si ti hatutaki mhani.
Leo nina swali moja. Kwa nini Kenya? Kwa nini Kenya? Why Kenya? Kwa nini sio Tanzania? Na kwa nini sio Uganda? Sio Rwanda, Burundi, sio Nigeria, sio Zimbabwe? Kwa nini iwe Kenya? Kwa nini iwe Kenya na isiwe South Africa, isiwe Nigeria, isiwe Ghana? Lakini kwa nini iwe Kenya? Why Kenya? Kwa nini Kenya? Tutafakari. Kwa nini Kenya? Najua mtuelewa, wengi mtacomment mnavyotaka, lakini swali langu, kwa nini Kenya? Why Kenya?
Wa? Hii ni kali CBD.
Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Guys,
Let's have it.
them shete. Guys, you see why I can't stop talking about you guys? You see why I can't stop talking about some of you said if I keep talking I will pay tax, no problem. You see why I can't stop talking about you guys? Because the kind of things that you guys do, like, I'm overwhelmed. Like, I'm overwhelmed. I've never seen them before. So I'm surprised. I'm baffled when I see them. The kind of things that you guys do. Like, what the hell? What the fuck?
I graduated.
Hey, wait, wait. Now I want to ask, this tear gas now, are they not real?
Go and ask your grandfather.
Like the tear gas they use over there, like, are they not real? Because the tear gas I know, the one I once inhaled, just the small F here, this place, it was just like they knocked me something here. Guys, you guys are now doing a table tennis with this thing. You're now playing table tennis with tear gas. You give me, I give you, you give me, I give you, you give me. And someone will now ask me, why are you always praising Kenya? I praise them because they deserve it. They deserve it. What they do, the rest of us can't do it. Yeah, see, things that they do, other people cannot do it. So just give them their accolade. Give people their flower when they earn it. So that's why I'm giving them their flower. These guys deserve every flower, you understand? So because the kind of things this guy does, I don't know. We cannot try all this thing here. How? Who born you?
No go there.
Guys, them man shete. Don't forget to follow me and subscribe to my YouTube channel. Follow my Facebook as well, Mr. Anwar TV.
A 31-year-old Kenyan blogger was recently killed under police custody. You know, the reason why he was arrested because he said some things about the Deputy Inspector of Police in Kenya. So the Deputy Inspector of Police issued an An arrest warrant for him. So he was arrested, and then he was taken about 500 to 600 kilometers away from the town where he was arrested. I don't know why, because I'm certainly sure there are police stations there or there are jail cells there in his own town. I don't know why they had to shake him away from his own town to another town just to go and kill him under police custody. Because you see, some of these our politicians, they are the reasons why Africa can never grow. Yes, because these people, whenever they are in power or whenever they are big, they feel like, they are in control of everything. First of all, I don't know why the inspection of police is still in power. Normally, by law, it's supposed to be suspension, pending review and investigation. I'm not saying that because I don't want somebody to come after me, but I'm just saying what is supposed to be done. Because the presidential or the Kenyan government is supposed to suspend him. He's supposed to be under suspension. Because Kenyans have been striking about these things for past few days now. But you know our government, they know us very, very well. They know we will strike 1, 2, 3, 4 days and we will cool down. And everything is going to cool down. They know that very, very well. But I just want to say this now to the family of Albert. Please, when you bury Albert, bury him with a chorus, with a machete. And I pray, Albert, I know your spirit is hearing me. May your soul not rest in peace until when you get justice. Yes, I don't wish bad for your family, but I'm telling you right now, my brother, may your soul not rest in peace until when you get justice. I don't want to hear anybody say, rest in peace, Albert. No, Albert should never rest in peace. The family of Albert, I am begging you, when you want to bury Albert, bury Albert with pepper and cutlass. If possible, look for a pew pew and give it to him. So let his body and soul, and let his spirit come out and torment all these people. And torment all these idiots that walk around with badges in their chest and think that they are the boss of Africa. I don't know why, I don't know what he said about the Inspector General of Police, but just the fact that he was killed because you were the one who issued an arrest warrant, and illegally, because I'm not sure that is legal, you transferred him from his own zone. Normally, us, we have something here called council in my country. If you arrestation me in my city council, you are supposed to procession me in my own city council. You don't have no right to take me to another town. By law, you don't have no right to shake me to another town to do all your things. So I just want to say this to my Kenyan people. I know you people are going through a tough time now. I'm not going to attack you people these few days. But the family of Albert, please, before you bury Albert, bury Albert with cane. Bury him with a long cane so he could flog all his enemies, all the people who came after him. Bury him with a machete so he could cut off all the people who did that nonsense to him. If possible, buy a pew pew and bury him with it. I think this is high time now we start bringing spiritual matters upon all these useless people that come after us as Shiverians. It's time that we start using spiritual matters. We start following the spiritual way. Sometimes some people will hate me for saying this, but God, please forgive me. Sometimes we have to keep Christianity aside and function some matters the traditional way. God, please forgive me for saying that, but it's the truth. Albert, may your soul not rest in peace until you get justice. Don't forget to like and share. One love.
By the way, Watanzania wanashangaa kwamba Inspector General of Police anaweza omba msamaha wa Kenya. Do you know, Kenya tumekuwa a subject of discussion katika redio kubwa kubwa kule Tanzania. Wakishangaa, how can the IG of police ask for forgiveness from Kenyans, from the Senate and to the family? Haijawahi tokea Tanzania jeshi la polisi kuomba msamaha. Nikajiuliza, kwani hawa watu wanaishi katika nchi gani lameni? Manake we've been discussed from yesterday asubuhi nzima, yani wanashangaa inakuwaje kwamba tunaomba msamaha. Mwijaku katika kipindi chake pale Crown FM ilibidi bwana pia aweze kutoa taarifa, japo mambo mengine hayajui, lakini alitoa taarifa. Nitacheza kipisi kidogo kama dakika moja hivi, sikie Mwijaku akishangaa.
Kuniambia kunikumbusha hicho, kuna kitu ngoja nikukumbushe kinachoendelea pale nchini Kenya kama utakuwa umefuatilia.
Ndio.
Jana historia Kenya iliandikwa kwa jeshi la polisi kupitia IGP kuweza kuiomba msamaha jamii ya Kenya na wananchi wa Kenya Kwa kupewa taarifa ndivyo sivyo na kuongelea uongo juu ya kifo cha Albert Ojwang, mwanablog ambaye aliandika taarifa inayomuhusu makamu IGP Bwana Gata kuwa anaingiza kiasi fulani cha pesa kila mwezi kama
Hey. Bala.
E bwana, tumediskasiwa katika sesheni kadhaa kwamba iweje IG kule anamuita IGP, hapa tunamuita IG, sio Inspector General yule Kanja kuomba msamaha. So umediscuss kwamba how can the Inspector General of Police ask for forgiveness? Yani haijawahi tokea Tanzania wala haitokei anytime soon. Bwana, sisi tukwambia bwana, we are a democracy bwana. Kenya is a democracy. Wewe unaona venye wa Kenya bwana, nilimwona Shakira bwana ameshika polisi, polisi anamrututu, anamshika anataka kumvua mask. Hey! Eh bwana, Kenya is a special case guys. Sisi bwana ni watu wengine tofauti sana. E bwana, tunaomba Watanzania bwana waige kwa mfano tu. Otherwise wanaweza kuja benchmarking wananchi wao, tuwafundishe jinsi ya kufanya maandamano, alafu warudi kwao wapige maandamano kama wataweza. Lakini Watanzania ni waoga wadau. Sijaiona watu waoga duniani kama Watanzania. Yaani IGP akisema left, left. Akisema right, right. Akisema up, up. Akisema down, down. Yaani kule Watanzania ni waoga, wanashangaa sana. Hapa Kenya bwana, we are democracy. Na wakaribisha sana mje mpate mafunzo mengi tu. Mbali na mziki pia naweza funza demokrasia.
As you've just seen, the world is watching Kenya, and people everywhere are speaking out. From shock to solidarity, the name Albert Ojwang has reached far beyond our borders. This is more than just a moment, it's a movement. So the question now is, what happens next? Will justice be served? Will the voices be heard? Thank you for watching. If this moved you, don't stay silent, share this video, leave a comment, and let us know where you're watching from. Let's keep the conversation alive, because the world needs to keep watching, and the fight for justice must continue.